Serikali kwa kusema kuwa inatumia idara ya upelelezi kuhangaisha viongozi wa kisiasa. KIUNJURI amesema hivi siku moja baada ya mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kukamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi.
Waziri wa zamani Mwangi KIUNJURI ameikashifu serikali akisema kuwa inatumia idara ya upelelezi nchini kuwanyanyasa viongozi wanaopingana na mfumo mpya wa kisiasa. Haya yanajiri siku moja baada ya mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kukamatwa na makachero, hatua ambayo KIUNJURI amesema si ya haki, kwani imetokana na Rigathi kuwa na msimamo mmoja wa kisiasa.
Uchukue moja tu Rigathi Gachagua kwa sababu amekuwa Kiambaa, kwa sababu anazungumza maneno ya Deputy President William Ruto. Tunataka kusema hii serikali kama iko na haki na ukweli, kila mmoja ambaye ako na kesi ya ufisadi apelekwe kotini.
KIUNJURI alisema kulingana na kiongozi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi, kulikuwa na faili 23 za magavana waliokuwa wamehusishwa katika ufisadi na ambazo zilitumiwa kuwatisha magavana walioenda kinyume na serikali. KIUNJURI alikuwa akizungumza katika mazishi ya mmoja wa mawaziri wa bunge ya kaunti ya Nyandarua katika eneo la Magumu.
Manake tumeelezewa na Director of Public Prosecution kwamba ako na faili 23 za magavana ambaye ziko tayari na wanaweza fikishwa kotini anytime.
Gachagua alikamatwa asubuhi ya jana na maafisa wa upelelezi nyumbani kwake Nyeri kwa madai ya ufisadi. Baadhi ya wakazi walionekana kufurahishwa na kukamatwa kwake, wakidai kwamba walikuwa wanaunga serikali mkono katika vita dhidi ya ufisadi. Imeripotiwa kwamba makachero wamekuwa wakikusanya taarifa za vile Gachagua aliweza kusajili kampuni 49 anazoshukiwa kufanya nazo biashara na kujizolea zabuni za takriban shilingi bilioni 12. Hata hivyo, Gachagua amekanusha madai haya akisema kwamba alikuwa mdhamini wa kampuni kadhaa zilizoorodheshwa kama walengwa wa utajiri wake na kuongeza kuwa madai haya yalikuwa yamefadhiliwa kisiasa. Ken Waweru, Runinga ya KU.
Na kwa taarifa nyingine, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ameutaja mfumo wa kiuchumi unaoendelezwa na naibu rais William Ruto.